Mimi naitwa mchungaji Richard Jackson Hananja, Rich Billionaire. Mke wangu Dr. Rose, yeye kwa sasa hayupo, lakini anaelewa kwamba tunaendelea na ndoa hii ya binti yetu Wina. Yeye yupo Marekani, nilimwacha Marekani, nimerudi mara moja kwa mambo mbalimbali, baadaye tunaweza tukaungana tena, maisha yanaendelea. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ratiba na kalenda yake na wema na fadhili zake na pendo la kimungu ameruhusu niwepo hapa leo na nishuhudie jambo hili la baraka sana kwenye maisha ya mwanadamu. Niwashukuru ninyi nyote na wachungaji wenzangu, lakini pia nikushukuru mchungaji Erasto Aila. Hata kama ningekuwa naumwa ningekuja. Wewe ni rafiki yangu, nakupenda, wewe sio mnafiki. Ndio ndio, sio sio. Huyu ananisema mimi peke yake, mchungaji anaweza akanisema kwamba Hananja umeshavurugwa. Wazi, tunapambana afu tukimaliza tunaelewana. Kwa hiyo nikasema hata nikiwa kwenye toroli nitakuja tu kwa ajili yake. Napenda watu wa namna hii, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, blue blue, kijani kijani, apple apple, sio the orange, no. Watu wa namna hii, Aila Aila oye. Yaani huyu ndio maana mimi nakuja, huyu sio mnafiki, ndio ndio, sio sio. Watu wa namna hii nawapenda sana. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwa ajili hiyo tu. Nikikosea unaniambia wewe Hananja sasa, au walangada wako na ndumu wa madawa kulevya washakuvuruga. Wewe tunarudi kwenye mstari, tunasonga mbele. Mungu akubariki sana. Na naamini hata binti anaweza kuwa na hiyo nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Mimi niseme neno dogo sana. Hii sherehe watu wamekusanyika hapa ni heshima kubwa. Wina uangalie. Sio kwamba hawa hawana kazi au hawana kitu cha kufanya. Wana kazi zao, wana usingizi, lakini wameheshimu hili jambo la thamani. Tutunze hiyo thamani. Upendo huwa unafuata, thamani inatangulia. Ukinishusha thamani, upendo ni hisia. Thamani na kujali vinaendelea. Ndio maana Suleiman anaandika kwenye Mithali sura 31 mstari wa 10 mpaka wa 12, anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo humwamini, humtendea mema siku zote wala si mabaya, na hatakosa kupata mapato. Marijani yalikuwa madini kama gold. Kwa hiyo Suleiman anamtengeneza huyu mwanamke wa thamani, hata kama maparachichi yameanguka, lakini bado wa thamani. Anamtengeneza mwanamume wa thamani, hata kama anatembea kama anacheza step amezeeka, bado wa thamani. Anamtengeneza wa thamani hata kama hana meno ya mbele,